Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye habari zetu za kila siku. Tuanzie huko nchini Angola, jijini Luanda, ambako wajumbe wa mawaziri wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikutana hiyo juzi tarehe 25 Novemba mwaka 2024 chini ya urahisishaji wa serikali ya Angola. Lengo la mkutano huo ulikuwa ni kuchambua hali ya usalama na jinsi gani ya kurejesha amani ya kudumu katika maeneo ya mashariki mwa Kongo. Na ikumbukwe ya kwamba mojawapo wa mikakati ya usuluhisho uliochukuliwa na pande zote mbili ni kuyapiga majeshi ya waasi wa Rwanda FDLR na kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda RDF kwenye ardhi ya DRC, kitu ambacho kimechukuliwa adhimio na upande wote mbili hiyo jana tarehe 26 Novemba mwaka huu. Tukiangazia upande wa Wizara Kuu ya Nchi, baada ya kwenda Canada, Azerbaijan na kufika Goma na Bunia, Waziri Mkuu wa Taifa Bibi Judith Suminwa aliwasili jijini Rabat, mji mkuu wa Falme za Morocco, tangu Jumapili tarehe 24 Novemba mwaka 2024 kwa lengo na madhumuni ya kuimarisha uhusiano kati wa nchi hizo mbili na pia kwa ajili ya kushiriki katika toleo ama forum ya 16 ya Maydays Forum. Forum hiyo imepangwa kufanyika tarehe 27 hadi tarehe 30 Novemba mwaka huu. Na kwa upande wa ikulu ya rais, baba wa taifa la Kongo Felix Antoine Tshisekedi ameanza ziara yake katika jimbo la Tanganyika jana tarehe 26 Novemba mwaka 2024. Ziara hiyo inakadiriwa kuchukua wiki nzima na itaambatana na shughuli kadhaa zikiwemo mkutano wa 11 wa magavana wa mikoa yote na mkutano wa 23 wa baraza la mawaziri unaopangwa kufanyika jijini Kalemie. Na hiyo jana tarehe 26 Novemba mwaka huu, katika hotuba yake mbele ya wananchi wa Kalemie, Rais Tshisekedi aliongea mengi na kukumbushia kuhusu dhamira yake ya kufanya mabadiliko ya katiba. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.